Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa matangazo ya Habari Njema TV na Radio. Ninakukaribisha tena katika masaa haya ya asubuhi katika kipindi hiki cha Pambazuko la Faraja, kipindi ambacho tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu na kuanza na Bwana. Kila siku ninakueleza ya kwamba ili mradi umeamka na umeona jua la siku ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu wako watu tulioingia nao kitandani jana usiku, lakini bahati mbaya hawajaamka. Sio kwamba sisi ni watakatifu sana, bali ni kwamba Mungu ana mpango na sisi. Kwa hiyo hata kama umelala na umeamka bado ukiwa unalia, hata kama mambo yako fulani bado hayajakaa sawa, hata kama bado unapita katika giza na changamoto, nataka nikwambie, ili mradi Mungu ameruhusu uione asubuhi ya leo, Mungu ana mpango na wewe. Na hivyo tunapoenda kutafakari neno lake, basi tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asubuhi ya leo tunakushukuru umetuamsha. Tunapoenda kukuletea ibada kwa maombi na neno kusikia kutoka kwako, ukaseme na sisi, ukatuponye, ukatuonyeshe mpango wako ni upi katika maisha yetu, na siku ya leo tukaisha ile mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Somo langu asubuhi ya leo nimelipatia kichwa kinachosema Bwana ni nuru na wokovu. Leo na kesho tutaangalia mafungu kati ya Zaburi 27 fungu la kwanza hapo mpaka la tatu. Na leo tutaangalia tu sehemu ya kwanza ya fungu la kwanza inayosema Bwana ni nuru na wokovu. Zaburi ya 27 fungu la kwanza, Biblia inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 21 kuanzia fungu la 15, Biblia inatuonyesha kisa cha Daudi akielekea katika vita kati ya majeshi ya Israeli na Wafilisti. Wakati huo Daudi alikuwa tayari ameshakuwa mfalme, na alipokuwa katika vita wakipambana na majeshi ya Wafilisti, kumbuka vita za zamani mara nyingi mfalme alikuwa akiongoza majeshi kwenda kupigana. Mfalme pia alikuwa ni mtu wa vita. Na hivyo wakati wa kupambana, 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 Biblia inatueleza kwamba Daudi akaishiwa nguvu. Na Daudi akiwa ameishiwa nguvu, kulikuwa na Mfilisti mmoja ambaye yeye alikuwa ni wale watu wa kabila ya watu majiant, majitu makubwa kama kina Goliati. Biblia inatueleza mtu yule alikuwa amebeba mkuki wake na akielekea kwenda kutaka kumchoma na kumuua Daudi. Bahati nzuri, mmoja kati ya maafisa wa jeshi la Daudi alikuwa karibu na akaenda kuokoa maisha ya mfalme Daudi. Biblia inaniambia baada ya pale wanajeshi wa jeshi la Israeli wakaazimia ya kwamba kuanzia leo hii mfalme hataenda tena vitani, maana anaweka maisha yake hatarini. Na kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni taa, alikuwa ni nuru ya taifa la Israeli. Na hivyo akamwambia, ukiuawa wewe mfalme, taa itazimika katika Israeli. Nisikilize vizuri. Wana wa Israeli waliweka tumaini lao kwa Daudi. Wana wa Israeli waliweka matumaini yao kwa mfalme, wakijua ya kuwa kwa sababu ni mteule wa Bwana, kwa kadiri atakavyokuwa mfalme juu yetu tutaendelea kushinda. Maana katika wakati wa Daudi ndio wakati ambapo Israeli ilikuwa na mafanikio kuliko wakati mwingine. Maadui wa Israeli walipigwa mmoja baada ya mwingine. Ufalme wake ulisimama imara kwa sababu Daudi alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, lakini alikuwa na siri nyuma yake. Na siri hiyo anaieleza katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 anaposema, nyinyi mnaniita mimi ni taa ya Israeli, lakini mimi ninaye taa, taa isiyozimika. Haleluya. Na anasema mimi taa yangu ni nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, na hivyo sina wa kumwogopa. Nisikilize vizuri. Wakati wanadamu wanapoweka matumaini yao kwa mwanadamu mwenzake ambaye taa yake inaweza kuzimika, Daudi anaweka matumaini yake kwa Mungu. Wakati Israeli ikimtazama Daudi kama nuru yao, Daudi yeye anamwambia, mimi sio kutazamwa kama nuru, bali Bwana ndiye nuru na wokovu wetu. Haleluya. Nataka nikueleze ya kwamba dunia yetu tunaoishi imefunikwa na giza, giza totolo.
Giza la dhambi, giza la hofu, giza la mashaka, giza la nguvu za ibilisi. Giza limeifunika wakazi wa dunia hii, na Mungu ndiye nuru ya kweli, maana nuru huangaza penye giza. Nisikilize vizuri, nuru huagizia njia. Njia ni mapito unayopitia. Inawezekana mapito unayopitia giza ni totoro, hauoni tumaini. Nuru huleta tumaini. Tunapokuwa tunasafiri kwa muda mrefu na tunaona jua linachomoza, jua linachomoza asubuhi na pambazuka, tunapata tumaini ya kwamba safari yetu inakaribia kukamilika. Lakini giza linapotanda totoro, tumaini inatoweka. Biblia inatuambia Bwana ni nuru. Bwana anapokuwa nuru, anaangaza njia, analeta tumaini, na hivyo utakwenda bila kujikwaa. Biashara yako itaenda bila kujikwaa, maana Bwana ni nuru yako. Familia yako itakwenda bila kujikwaa, maana Bwana ndiye nuru yako. Biblia inatuambia Bwana anapokuwa nuru, mashaka hutoweka, kwa sababu nuru ni jibu kwa mashaka, huondoa hofu, huondoa kutokuwa na tumaini. Lakini Bwana anapokuwa nuru, huondoa kukata tamaa, maana matumaini mapya huonekana ya kwamba asubuhi njema inamulika. Bwana anapokuwa nuru katika maisha yako, anaangaza maisha yako na hivyo huyaletea tumaini. Nataka nikuambie, Bwana anapokuwa nuru hutupatia uhakika wa kuchukua msimamo ya kwamba tunasimama upande wa Bwana, upande wa nuru, upande wa uhakika, na ya kwamba upande tunaosimama hauwezi ukaangamia. Hofu huondolewa nuru inapoingia katika mashaka, katika maisha yako. Inawezekana unapita katika giza na huoni tumaini. Unapoangalia watoto wako hauoni tumaini. Unapotazama biashara yako unaona inazama, inazama, hauoni tumaini. Mume wako unapomwangalia hauoni tumaini. Kazi yako hauoni tumaini. Giza. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, anza na Bwana, na Bwana atakuwa nuru katika maisha yako. Bwana atakuwa nuru katika familia yako. Hata kama unaona miaka inaenda hamna tumaini, Bwana asubuhi ya leo, kwa sababu amekuruhusu uone jua, ana mpango na wewe, naye atakuwa nuru katika maisha yako. Jambo neno linalofuatia linalonitia moyo, Biblia inasema Bwana ni wokovu wangu. Nisikilize vizuri. Daudi anaandika mambo haya anapotafakari maisha yake. Daudi alikuwa mtu wa kuwindwa mara kwa mara. Daudi alikuwa mtu wa kukimbia kimbia akiepusha maisha yake. Na hivyo anapoandika Bwana ni wokovu wangu, anaelewa anaandika nini. Anaandika kutoka katika uzoefu. Sikiliza, kuokolewa ama wokovu ni kutoka ama kutolewa kutoka katika maangamizo. Na hivyo Daudi katika nyakati mbalimbali za maisha yake alikuwa anapita katika nyakati za maangamizo. Wakati mwingine tumeona katika kisa hicho cha Samueli wa kwanza 21 kuanzia 15, maisha yake alitaka kuangamizwa, lakini Bwana akainua mtu akamuokoa kutoka katika maangamizo. Mara nyingi Sauli aliwinda maisha yake, lakini Bwana alimuokoa kutoka katika maangamizo ya Sauli. Mnakumbuka hata kile kisa cha Goliati. Goliati aliwinda maisha ya Israeli, alitaka pia kuwinda maisha ya Daudi, lakini Bwana akawa wokovu, Daudi akampiga Goliati. Na hivyo Daudi anaandika kutoka katika uzoefu, ameuona wokovu wa Bwana first hand. Nataka nikueleze hata wewe unaweza ukauona wokovu wa Bwana first hand. Haijalishi wateka nyara wameteka nyara vitu gani. Wanaweza kuwa wameteka nyara mume wako na sasa si wako tena. Wanaweza kuwa wameteka nyara watoto wako na hivyo wewe hauna influence tena kwa watoto wako, bali dunia hii ndio ina influence kwa watoto wako. Inawezekana wameteka nyara elimu yao. Inawezekana pia wewe ni mwanafunzi na elimu yako unaona imetekwa nyara na ibilisi. Inawezekana shetani ameteka nyara afya yako na afya yako inatetereka. Inawezekana shetani ameteka nyara biashara zako, ameteka nyara kazi yako. Inawezekana maisha yako yako nyara, shetani ameyateka. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana anatangaza ya kwamba yeye ni wokovu wako, na Bwana anapokuwa wokovu wako, ushindi ni hakika. Kama vile Israeli ilivyoteka nyara kwa miaka zaidi ya 400 wakiwa utumwani kule kwa Farao, Biblia inaniambia Bwana alipotuma neno lake, wokovu ukawafikia, akawaokoa kutoka katika mikono ya Farao. Nataka nikueleze habari hiyo hiyo ya kwamba yeye Bwana ni mwokozi, yeye Bwana anaokoa kwa hakika, na ya kwamba anapoingia kuokoa hakuna kinachoweza kuzuia.
Daudi anatangaza kwamba Bwana ndiye wokovu wangu. Asubuhi ya leo ninakuombea ukamfanye Bwana kuwa wokovu wako, maana Bwana anapoingia atakuokoa utoke katika maangamizo ambayo shetani anataka kuangamiza. Pengine shetani mambo yako yanaenda sawa, lakini ibilisi amekuandalia mtego mbele yako. Nataka nikwambie, Bwana anapokuwa upande wako, Bwana atakuokoa katika mitego ya ibilisi inayoonekana na isiyoonekana. Bwana atawaokoa watoto wako. Bwana ataokoa familia yako. Bwana ataokoa masomo yako na masomo ya watoto wako. Bwana atakupigania na kukushindia kwa sababu yeye ndiye wokovu wako. Naongea na mtu fulani ambaye maisha yake yamenasa katika dhambi kwa muda mrefu. Dhambi imemteka nyara. Amenasa katika mazoea sugu, pengine kutumia madawa ya kulevya, pengine kutumia vileo vikali vya namna mbalimbali, pengine katika mazoea sugu ya zinaa na kujichua. Pengine naongea na mtu ambaye yupo katika mazoea sugu ya uvutaji wa bangi na sigara, ametekwa nyara na addiction mbalimbali. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, unapomkaribisha Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, yeye awezee kuokoa, atakuokoa kutoka katika changamoto unazozipitia, atakuokoa kutoka katika nyara ambazo uliziingia kwa sababu ya hofu ya mauti, na kwa sababu sasa unamkaribisha yeye Mwokozi wako, atakuokoa. Mkono wake ni hodari, haujawahi kushinda, haujawahi kushindwa, na atakuokoa na kukushindia, na utasimama imara dhidi ya mazoea yote mabaya. Asubuhi ya leo unasema nifanye nini? Mpe maisha yako Bwana, mfanye awe nuru na wokovu wako. Tunapoanza siku ya leo tena, tunapomkabidhi Bwana maisha yetu, tunapomkabidhi Bwana siku yetu, Bwana akawe nuru katika kila unachokifanya. Bwana akaangazie kazi zote za mikono yako. Bwana akaangazie njia yako. Bwana akaangazie biashara na familia yako. Bwana akaangazie watoto wako na masomo yao. Bwana akawe nuru kwako leo. Lakini ikiwa upo nyara, Bwana katika masaa haya akakutangazie uhuru. Akakutangazie uhuru dhidi ya nguvu za pepo wabaya waliokuteka nyara. Akakutangazie uhuru juu ya kila namna ya nyara ambazo mwovu amekuteka, akakuweke huru, akafungue vifungo, maana huu ni mwaka uliokubaliwa wa Bwana ambao Kristo amekuja kuutangaza. Tunapoenda katika maombi, mwendee Bwana kwa imani na kwa ujasiri. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Umetangaza ya kwamba wewe ni ngome, wewe ni nuru, wewe ni wokovu. Hivyo asubuhi hii Bwana, tunaomba nuru yako ikaangaza katika maisha yetu. Na nuru yetu inapoangaza katika maisha yetu, njia zetu zinaangazwa na hivyo hatutajikwaa. Tunakusihi nuru yako ikaangaza katika maisha ya watoto wetu. Tunakusihi nuru yako ikaangaza katika maisha ya wenzi wetu. Tunakusihi nuru yako ikaangaza katika familia zetu. Nuru yako ikaangaza katika biashara na kazi zetu, ikafukuze giza la kila namna. Lakini Bwana ukatuletea wokovu na kutuokoa na kutushika mkono, ili mateka waliotekwa nyara na shetani wakapate kuachiliwa. Wako watu wamefungwa na nguvu za giza, pepo wabaya wamewakalia. Asubuhi ya leo wanapofuatilia na kusikiza maneno haya, ombi hili naomba pia kwa ajili yao, wafungue katika jina la Yesu Kristo. Wako watu wapo katika magereza ya zinaa, wako katika magereza ya mazoea mabaya, wafungue katika magereza yao, uwaokoe. Wako watu wako katika magereza ya umasikini, magereza ya shida na tabu, magereza ya utasa, magereza afya zao zimechukuliwa nyara. Na kusi asubuhi ya leo ukawaokoe kutoka katika vifungo, kutoka katika magereza, kutoka katika nyara mbalimbali ambazo ibilisi amewateka. Na ukaangaze siku ya leo, ukaijaze tabasamu, ukaijaze matumaini mapya, maana ninaomba nikiwaombea katika jina la Yesu Kristo, amen.